Wewe ni Lazaro yupi? Anayenuka au anayenukia? Mwandaaji ni Denis Mpagaze, mimi naitwa Ananias Edgar. Lazaro aliugua hadi akafa bila mshikaji wake Yesu kufika. Kibaya zaidi dada zake Lazaro, Mariam na Martha walimpa taarifa kabisa mapema. Halafu huyu Mariam ndiye alimpaka Yesu manukato miguuni na kumpangusa kwa nywele zake, lakini yeye akawatosa. Mariam na Martha walimaindi Yesu maana walijua angekuja kaka yao asingekufa. Halafu Jesus Christ alikuwa na majibu, unaweza kufa umesimama. Bwana, rafiki yako ni mgonjwa sana. Huo ugonjwa hawezi kuleta kifo, tulizeni Bwana. Hamjui kama mie ndo Mungu. Aliwajibu hivyo. Ila Yesu Bwana, yani mshikaji wake mahututi kapewa taarifa haji, mshikaji akafa bado hakuonekana msibani. Wakazika, Yesu hayupo. Siku ya kwanza ikapita hola. Sijui marehemu alijisikiaje. Baada ya siku mbili Yesu akawaambia wanafunzi wake, twendeni tena Yudea. Rafiki yetu Lazaro amelala, lakini nakwenda kumwamsha. Kama amelala si ataamka. Walijibu wanafunzi wake, hawakujua kama mshikaji kavuta. Yesu akawaambia, nyie vipi? Ataamkaje sasa? Lazaro amekufa. Yesu alifunga kisha akasema, ngoja nikamfufue kwa faida yenu, twendeni. Wakaanza safari. Tomaso naye nyuma kushuhudia. Martha aliposikia Yesu amefika, alitoka kwenda kumpokea, ila Mariamu akagoma. Bila shaka limaindi, si unajua tusichana kwa kisilani. Yani unasubiri rafiki yako amekufa ndo unakuja. Urafiki gani sasa kama si unafiki? Martha yeye akamchana Yesu pale pale. Bwana, kama ungalikuwa hapa ndugu yangu hangalikufa. Hata hivyo najua chochote utakachomuomba Mungu kitakuwa. Bora Martha alijishtukia akaonyesha kumwamini Yesu. Yawezekana Yesu alimkata jicho akabadilisha gia angani. Kaka yako atakuwa hai tena. Yesu alijibu kwa sauti ya kimamlaka. Tuliza maini sister. Martha akajibu ndiyo, najua atakuwa hai tena wakati wa ufufuo. Yani siku ya mwisho sio leo. Yesu akamkata jicho Martha na kusema, mie ndo ufufuo na uzima. Mtu akiniamini mimi hata akifa ataishi. Je, unaamini haya? Hivi unaanzaje kumbishia Mungu? Naamini, alijibu Martha kwa sauti iliyochoshwa kumlilia kaka yake. Wakati huo dada yake Mariamu amekaa ndani, Martha akamwita Mariamu, mwalimu amefika na kuita. Mariamu akaja na kumlaumu Yesu, Bwana, kama ungelikuwa hapa ndugu yangu hangalikufa. Yesu alipomwona Mariamu akilia, alifadhaika sana moyoni mwake akauliza, mmemzika wapi? Wakamwambia, Bwana, njoo uone. Mariamu anaongea akilia kwa uchungu hadi na Yesu naye akaanza kulia na mimi nikalia. Mie nimelia leo. Kifo jamani, kifo. Waombolezaji nao wakalia na kusema, jamani, tazameni jinsi Yesu alivyompenda Lazaro, lakini kama alimponya kipofu kwa nini hakuweza kuzuia kifo cha Lazaro? Yesu akafika kaburini akiwa na huzuni sana. Kaburi lenyewe lilikuwa katika pango ambalo mlango wake ulikuwa umezibwa kwa jiwe. Akasema, ondoeni hilo jiwe. Dada yake marehemu Martha akasema, Bwana, patakuwa na harufu kali kwani siku 4 zimepita tangu azikwe. Kaka ananuka, hafai kufunuliwa. Yesu akajibu, sikukwambia kama ungeamini ungeuona utukufu wa Mungu. Wakaliondoa lile jiwe. Yesu akaangalia mbinguni akasema, Baba, ninakushukuru kwa kunisikia, ninajua ya kuwa huwa unanisikia wakati wote, lakini nimesema hivi kwa faida ya hawa walio hapa, ili wapate kuamini ya kuwa umenituma. Baada ya kusema haya akapaza sauti akaita, Lazaro, toka nje. Lazaro akatoka nje, watu wewe. Yesu akawaambia, mfungueni awe huru. Ujumbe: watu wanapokuona umeoza kwa Mungu uhai, watu wanapokuona unanuka kwa Mungu unanukia. Watu wanapokuona felia kwa Mungu umshindi. Msikilize Mungu utoboe, wasikilize watu.
Utoboka ifikati. Rusha buku 5 kwa M-Pesa 0753 665484. Denis Mpagaze akurushie maisha ni kutafuta upate maarifa zaidi. Mwandaaji ni Mwalimu Denis Mpagaze kabisa, muhenga wa karne 21, na mimi naitwa Ananias Edgar kabisa. Lakini pia hata tukiwaambia watu kwamba Former Entertainment Media Company Limited tunatengeneza company profiles, kuna wengine hawataelewa, lakini umuhimu wake ni mkubwa sana. Hivi unajua kwamba bila company profiles ni vigumu sana kupata tenda na ukiomba hupati. Kwa sababu makampuni mengi au taasisi huwa wanaangalia sana company profiles na sio bla bla za maneno. Sisi tunatengeneza, hebu tupigie simu kwa namba, anza na alama kujumlisha 255 22 270 13 93. Tupigie kwa huduma hiyo, lakini pia hata huduma za matangazo mbalimbali ya sauti au video tunatengeneza, lakini pia makala mbalimbali za maharusi masherehe tunatengeneza, lakini pia hata huduma za UMC pia tunatoa. Na mimi siku hizi wananiita MC Ananias Edgar. Karibu sana.